Habari za wakati huu mtazamaji wa OSM TV, bila shaka ubuheri wa afya. Leo katika pita pita zetu katika kuangalia baadhi ya comments ambazo zimekuwa zikikomentiwa kwenye mtandao wetu wa kijamii One Step Media TZ, baadhi ya wadau wengi wamekuwa wakijaribu kutoa mtazamo wao kuhusiana na mahusiano ya vijana walio kwenye ndoa na ambao hata hawako kwenye ndoa kuvunjika kwa haraka. Hali hiyo ikapelekea tuweze kufanya jitihada za kumtafuta msaikolojia Dr. Chriss Mzumbwe, na mwanasaikolojia huyu tumejaribu kuzungumza naye namna ambavyo yeye kwa mtazamo wake anaona sababu zinazopelekea kuvunjika kwa mahusiano hayo ya vijana, na hapa anatueleza namna mahusiano ya vijana yanavyopita kwenye nyakati tofauti.
Mahusiano hayavunjiki, ila watu wenyewe, vijana wenyewe ndio wanavunjika.
Ndiyo, kwa nini?
Ya sababu ya msingi ni kwamba misingi ya mahusiano kwa ulimwengu wa sasa hivi haipo. Unajua, unapokuwa unazungumzia mahusiano ya vijana katika kuingia kwenye ndoa au kuwa kwenye ndoa na uchumba, msingi wake upo kwenye upendo. Na tunapokuwa tunazungumzia upendo, ni kitu ambacho kinaanza kwa mtu mwenyewe. Yaani mtu unapokuwa wewe unaweza kujipenda mwenyewe, ndo unaweza kumpenda na mtu mwingine na kuwa na mahusiano sahihi, kwa sababu unampenda kama ambavyo unajipenda wewe. Sasa ulimwengu wa sasa hivi umeingia doa kidogo, watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu fulani. Ukiingia kwenye mahusiano kwa sababu unahitaji the beautiful lady, mwanamke mzuri, hilo ndo litakuwa anguko lako katika mahusiano yako. Ukiingia kwenye mahusiano kwa sababu unataka mtu mwenye pesa, hilo ndo anguko lako kwenye mahusiano yako, kwa sababu ulimwengu ni mabadiliko. Yani kila siku kunavyokucha ulimwengu una change, unabadilika. Kila kitu ambacho unakiona mwisho wa siku kinabadilika. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia uchumi wa mtu, uzuri wa mtu, kuna wakati unafika kwa sababu ya mabadiliko wanakuja wazuri wengine, kwa sababu ya mabadiliko wanakuja watu wengine wenye uchumi zaidi. Kama uliingia kwa sababu ya kitu hicho, lazima ufeli. Sasa basi, ndoa ni kitu gani au mahusiano ni nini? Kumbe mahusiano, tunaingia kwenye mahusiano kwa dhamira kuu tatu. Moja, kwanza ili kuendeleza generation ya watoto ambao nitampata kati ya mimi mwanaume na mwanamke. Hiyo ndio dhima kubwa sasa. Sasa napoendeleza ki generation, lazima niamini kwamba nitazaa watoto ambao wapo na tabia sawa na mama na baba. La kwanza hiyo. Pili, watoto ambao watakuwa na personality ya baba na mama, watoto ambao watakuwa na mtazamo wa baba na mama. Inahitaji hekima kubwa mno ya muda mrefu sana.
Ndiyo.
Yaani hivyo vitu vitatu, mtazamo, personality na tabia za wazazi ziingie kwa watoto. Inahitaji muda mrefu sana wa baba na mama kuelewa kwa nini mmoja ni mwanaume na mwingine ni mwanamke. Na tuko hivyo, yani no way out, tunaweza ukapinga. Tuko hivyo kwamba mwanamke na mwanaume lazima siku moja waishi kwa pamoja kwenye ndoa au kwenye uchumba, kwa sababu ni msingi wa kibinadamu. Yaani tunasema anachokikosa mwanaume ndio hicho anakimiliki mwanamke, na anachokikosa mwanamke ndio hicho anakimiliki mwanaume. Kwa hiyo ni sheria, lazima mwisho wa siku hawa watu waishi kwa pamoja katika mazingira ya upendo. Hivyo basi watu watakaoweza kuishi sasa katika mazingira hayo tunayosema ni wale wenye maarifa, wenye hekima, wenye busara. Hawa ndio wataweza kuishi katika mazingira haya tunayosema. Katika mazingira ya kawaida ulimwengu tukienda kama unavyotaka, ni kweli mahusiano yatakuwa kila siku tunasema yanavunjika, lakini mahusiano hayavunjiki, bali watu wenyewe ndio wanavunjika.
Na mtaalamu, kumekuwa na swala la watu kusingizia sana swala la uchumi na tamaa ya hao wenza wawili wanapokuwa kwenye mahusiano. Hili likoje?
Swali zuri sana ndugu mtangazaji. Kimsingi kwenye mahusiano hakuna sehemu ambapo uchumi una factor. Uchumi una sababu, japo katika ulimwengu wa sasa hivi ndio tatizo sasa limeonekana kwenye, yani kuna uhusiano wa upendo na uchumi.
Kiukweli hamna uhusiano hata kidogo kwenye uchumi na mahusiano. Unajua, kilichopo kikubwa zaidi cha kuelewa ni kwamba mwanaume kwenye mahusiano na mwanamke kwenye mahusiano.
Ndio,
Mwanaume kwenye mahusiano ni provider, ni mtoaji. Utoaji huu kuna wengine wanauangalia kwa tofauti. Utoaji manake nini? Utoaji ni pale ambapo tunaamini kabisa mwanaume kamili si ndo anayeoa, si ndio?
ni sahihi.
Mtu anayeoa manake ndo anayemiliki. Huwa mtu anayemiliki lazima kubali kukea, lazima kubali kutunza, lazima kubali kusaidia anayemiliki. Huyu mtu yoyote anayemilikiwa sasa akitunzwa, akiwa cared na akiishi kutokana, chini ya mamlaka ya huyu anayemmiliki, automatic kutakuwa na heshima na utii. Lakini hili sasa linalotokea sasa hivi, mwanaume kukwepa majukumu, hawezi kukea, hawezi kuprotect, hawezi kuwa mwangalizi kwa sababu anataka. Sio mwanaume anayesababisha haya yote, ni harakati zenyewe ambazo zimekuwa zikitokea kwa ulimwengu wa sasa hivi. Ni kwamba hata wanawake wenyewe hawapo tayari kuwa cared kwa sababu wanataka kuwa kama wanaume. Unajua, unapo demand kuwa kama mwanaume manake unashindana, si ndio?
Ndio,
Unapokuwa unashindana, automatic huyu unayeshindana naye naye atashindana na wewe, na ndio maana wanasema fahali wawili hawakai zizi moja.
ndio.
Kwa hiyo hizo harakati zimekuwa ndio chanzo ionekane kama kwenye mahusiano uchumi unaingia, kwa sababu sasa hivi mwanamke anataka uchumi, mwanaume anataka uchumi, which is which, kila mtu anataka uchumi. Matokeo yake sasa imeonekana wenye uchumi ndio wana sifa za kuingia kwenye mahusiano, lakini asili ya mahusiano uchumi sio issue hata kidogo.
Labda huku kuvunjika kwa mahusiano mapema kama ambavyo tumezungumzia, mambo ya utandawazi yanachangia kwenye hili.
Ni kweli mambo ya utandawazi ndo hayo yamechukua nafasi kubwa mpaka yametufikisha hapa tulipo, na ndio maana nimejaribu kusema kitu kimoja kwamba sasa hivi utandawazi umefanya ionekane mwanamke ana mamlaka kama ya mwanaume katika utafutaji, katika fikra, katika maarifa. Kwa hiyo asili ya kila mtu kutokana na alivyoumbwa imetoka kutokana tu na utandawazi. Hilo sasa limefanya ushindani. Unajua, katika ulimwengu wa utandawazi ushindani wa masoko ya kiuchumi ni mkubwa mno. Sasa huu ushindani umekuja kuondoa utu wa kibinadamu, kwamba kwa nini familia? Kumbe utu wa kibinadamu ili ukae sawasawa, familia ni kitu cha msingi ambako ndo kizazi kinaanzia. Sasa kizazi kinapoanzia kwenye familia, tutakuwa na jamii salama, tutakuwa na taifa salama, tutakuwa na nchi salama, tutakuwa na dunia ambayo ni salama. Lakini kama mahusiano hayatakuwa sawasawa kwa maana ya familia, automatic tutakuwa na familia feki, tutakuwa na jamii feki, tutakuwa na taifa feki, kama sasa hivi ambavyo taifa lipo kwenye mgogoro wa ushoga. Yaani msingi wake ni kwenye familia, kwa sababu tu hatujataka kuamini kama familia ni msingi na kuwa na njia za kuboresha zaidi zaidi. Tumefurahia kuvunjika kwa mahusiano kwa maana ya kuvunjika kwa familia.
Ni nini kifanyike hasa ili kuweza walau kupunguza hili tatizo la kuvunjika kwa mahusiano hususan ya kundi la vijana mapema?
Jambo la msingi ambalo linaweza kufanyika ni kupitia nyewe watangazaji ambao mnafanya awareness kwenye jamii, kuendelea kuwafundisha watu kupitia vipindi kama hivi kwamba kuna muda lazima msingi wa kibinadamu ubaki pale, urudi kwenye asili yake na kwenye misingi yake, kwamba mwanaume yoyote, yaani unajua mwanaume amekuwa designed kuwa mwanaume kwa lengo la kumuandaa kuja kuwa baba. Mwanaume yoyote amekuwa designed kuwa mwanaume ili kuandaliwa kuja kuwa baba. Baba manake nini? Baba ni mtu ambaye anaendeleza kizazi. Yaani mwanaume bora na baba bora ni yule anayekubali kuendeleza kizazi chake. Kizazi chochote kinamtegemea mwanaume, na ndio maana majina ya watoto wote hasa wa Kitanzania na Afrika kwa ujumla yanaitwa kwa majina ya kina baba. Kwa hiyo kumbe ni jambo la msingi kwamba mwanaume yoyote lazima ajue Msingi wa kuwekeza kwenye familia ambako ndio kizazi chake kitakuwa. Ukiheshimu kizazi chako na ukiamini katika kizazi chako unataka kiweje kwa baadaye, kwa sababu jambo la msingi katika hali hili lazima tujue, unapokuwa unazungumzia kizazi, unazungumzia kizazi chako ambacho kitakuwakilisha baadaye utakapokuwa wewe huna uwezo tena. Kutakuwa na generation ambayo wewe uliiandaa ambayo ndio inakuwakilisha wewe baadaye unapokuwa haupo au katika hatima yako sasa hujiwezi, kizazi chako kinakuwa na nafasi ya kuendeleza kile ulichokianza. Kwa hiyo sisi au kama wanaume wanapaswa kuelewa msingi wa kizazi ambao inatakiwa wauwekeze kwenye familia zao za sasa.
Mimi nikushukuru sana mtaalamu.
Nashukuru sana, karibu sana.
Nikushukuru sana kwa wakati wako kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kutazama video zetu mara kwa mara. Nikukumbushe usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uweze kuwa karibu na familia ya OSM TV, upate matukio yetu kadha wa kadha kadri ambavyo tutakuwa tukikuwekea kupitia platform hii. Ambaye nilikuwa nawe muda wote hapa tukijaribu kutazama kwa undani kuhusiana na mahusiano haya ya vijana ni mimi Mshenga the host. Asante na kwaheri kwa sasa.